Dalili ya kwanza, not feeling any disturbance wakati unafanya dhambi. Yaani wakati wewe umeteleza ukafanya dhambi, basi moyo wako haukereki. Ikiwa ukifanya dhambi moyo wako haukereki, ni dalili kwamba moyo wako umekufa. Mwenye imani, a believer, a mu'min, anapofanya dhambi anakereka, moyo wake unahuzunika, moyo unatoka damu, anajuta, anajilaumu, anashangaa, anashtuka, what happened to me? Why did I do this? Kwa nini nimefanya hivi? Lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye hata ukifanya dhambi za aina gani, moyo wako bado uko kimya, pole, umetulia, basi huo moyo si moyo, hilo ni jiwe. Ya pili, umempoteza Allah subhanahu wa ta'ala katika rada zako, na wala hutaki kujua kama yupo ama hayupo. Yani ni kusema kwamba hautumii mwongozo ulioletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake ya mwisho alisema, mimi naenda, lakini kuna vitu viwili nitaviacha nyuma, mkivifuata mtasalimika katika huu ulimwengu na mtasalimika na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Quran wa sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukikosa awareness, ukikosa mazingatio ya kwamba kuna kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ndiyo manual yetu ya vile tutaishi hapa duniani na yale tutakayoyafanya kwenda kesho peponi, lakini wewe huyazingatii mambo kama hayo, basi moyo wako hauna salama. Ya tatu ni kwamba kila kitu kilichofungamana na dini unachukia. Kuna watu hawapendi hata kukaa na maukhti, yani watu walioongoka, their company irritates them. Kuna watu hawawezi kuja mahali kama hapa, wanasikia dhiki. Hawawezi kuspend even an hour na mtu ambaye ameongoka katika maisha, labda ni msomi, labda ni ustadha, labda ni mtu ana imani ya juu, hawezi, anamkera kwa sababu ule moyo umejaa ushetani, uko katika giza, nuru unachoma moyo kama ule. Mwenyezi Mungu atuepushe na moyo kama huo. Ya nne ni kwamba you become uncomfortable hata kama unafanya ibada. Yaani ibada baada ya kukupa starehe inakupa dhiki. Umeswali dhuhur na pengine kabla hujamaliza shughuli zako, salala tuswali dhuhuri sasa hivi tayari alasiri, subhanallah. Huku kuswali nako hata harufu ya dhuhuri haijamalizika, alasiri tayari. Yaani kila kipindi cha swala kikifika inakuwa adhabu kwako. Watu ambao wana mioyo yenye maradhi ni watu ambao hawawezi kujizuia na matamanio yao. Subhanallah. Yaani kila wakati mtu uko kwenye friji yuwala. Ukiona watu wanakula sana, wanakula sana, muhogo wa rojo, viazi vya rojo, shawarma mix, shake, splash, nini, uchafu wa aina gani na aina gani na aina gani na aina gani, basi ni dalili moja ya kwamba mioyo yao ina maradhi. They cannot control ile urge ya kula, hawawezi. Hawezi kusema subhanallah, you become what you eat. Yeah. Wewe umekula miaka 10 mpaka umekuwa obese. Alafu sasa unauliza watu, jamaa, nitapunguza vipi mwili? We mwenyewe wataka punguza mwili na hawezi kuacha kula. Ya Allah, haiwezekani, si ndio? Kwa at the end of the day, when you cannot control your desire of the mouth, the desire of the tongue, the desire of the mind, the desire of the world. Na ndugu zangu, moja ya sababu inayolowesha moyo mpaka ukaangamia ni mtu kujishughulisha sana na starehe. Starehe kila wakati, Fun, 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 fun. Moyo unaloa, unakuwa na maradhi na kusalimika inakuwa shida sana. Ndugu yangu, njia nyingine inaweza kukufanya ujue kama wewe moyo wako umekufa ni kwamba you talk too much, you eat too much and you laugh too much. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alituonya kwamba tusiwe ni watu tunaopenda kucheka kila wakati, kwa sababu kucheka sana kuna kusahaulisha uchungu wa mauti. Kucheka sana kuna kushughulisha na starehe za dunia. Haukumbuki kufa, haumkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. When you are too much katika excitement za entertainment instead of education, unaua moyo wako. Kila wakati ni starehe,